Nilichokisikia hapa kwa kiasi kikubwa, kuanzia kwa mkuu wa mkoa, na mkuu wa mkoa leo kama umeota, nilikuwa nikufyatue hapa, lakini umeanza mwenyewe kuyasema, na hii inanionyesha kwamba kweli unafuatilia na unafanya kazi. Lakini vinginevyo kwa taarifa nilizo nazo ilikuwa nikufyatue leo hapa. Lakini pia nimesikia kutoka kwa wabunge, nimesikia kutoka kwa watu mbalimbali waliosema hapa. Nilichokisikia kwenu Wanamara ni kwamba kuna fedha nyingi zinaingizwa kwenye mkoa huu, lakini kuna ufujaji wa fedha hizo, kuna ucheleweshaji wa kutekeleza miradi inayoletwa au iliyopangwa kutekelezwa kwa fedha hizo. Na hili linafanywa Wanamara tuko, uongozi wa mkoa uko, uongozi wa wilaya zipo, halmashauri zipo, lakini bado yanaendelea. Sasa nataka niseme kwa wale wakurugenzi wa halmashauri, mlikuwa kwenye kipindi cha matazamio kwa miezi 6 nadhani, toka mlipoteuliwa mpaka itakapofika Februari 18 mwaka huu. Nimemwambia Waziri TAMISEMI aniletee taarifa ya utekelezaji, taarifa ya kazi walizozifanya wakurugenzi maeneo mbalimbali. Taarifa ile itatuambia mkurugenzi gani ndiye, gani siye, nani kafanya, nani kazubaa, na hapo tutaamua nani abaki, nani aondoke. Pamoja na wale niliowaondosha jana, sijua ujuzi.